Karibu karibu tena mwanamichezo, popote ulipo na popote unapotazama na popote unapotusikia. Hii ni Dayo Media tukiwa hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuletea laki michezo zaidi na yale ambayo yanaendelea katika taifa la michezo. Hii ni Dayo TV. Usisahau bado kusubscribe pale YouTube, bonyeza alama kena kwa mtu wa kwanza unapata update na matukio ya michezo na taarifa nyingi nyingi na Dayo Media. Bana, story kubwa, story moko kuhusiana na klabu ya Young Africans baada ya kutolewa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kimehappen pande za Avic Town kule Kigamboni, kumehappen kweli kweli. Bana, ukitazama hao ni wachezaji wa klabu ya Young Africans wakitoka katika viwanja vya Benjamin Mkapa Stadium baada ya mchezo ulioishia ya sare ya kuto kufungana, maana sare tasa au 0-0. Ukizungumzia sare tasa yote vinakaa sawa au vipi? Let's go. Bana, kinacho happen bana ni kuhusiana na klabu ya Young Africans baada ya kutoka katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kimezuka mengi sana katika mitandao ya kijamii, alikadhalika katika Instagram, na mashabiki wa Young Africans wakiumia na kile kitendo cha kikosi cha Young Africans kuto kufuzu ama kuto qualify katika hatua inayofuata ya robo finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kikosi cha Young Africans kimeweza kuwasili katika viunga vyake vya mazoezi kule Kigamboni ambao kikiandaa na michezo mengine inayofuata ya ligi kuu Tanzania bara. Sasa Young Africans wamerejea katika rasmi sasa, wamerejea katika kombe la ligi ya Tanzania bara NBC Premier League na kadhalika katika kombe la shiriki la CRDB Cup, mchezo ambao ndio wanajiandaa mazoezi yao kuelekea michezo hiyo. Na tukumbuke kwamba ligi kuu Tanzania bara itarejea msimu huu, itarejea mwezi huu wa pili, Februari, mwishoni mwa mwezi wa kwanza ligi kuu Tanzania bara itarejea, na tunaona mapema atarejea mchezo kwa sababu tulikuwa tunashuhudia michezo itaenda labda kwenye mwezi wa tatu, lakini hapana, lakini kutokana na ratiba ilivyobadilika ligi itarejea mwezi huu wa kwanza mwishoni kuelekea mwezi wa pili ndio ligi itarejea. Bana, kimape ni kipande cha Kigamboni baada ya kikosi cha Young Africans wachezaji wa Young Africans kugoma kufanya mazoezi katika viwanja vya Kigamboni, kumgomea coach Ramovic hataki kufanya mazoezi. Bana, kimape ni kipande hicho, na kubwa ambayo kinaenda kuangazia na kinaanza kujiri ni shida gani wachezaji ambao walikuwa nao, lakini ni shida kutokana na walikotoka, walikuwa na morali, lakini sasa tunaona timu inarudi tena vile vile. Uwezekano mkubwa wa kocha Ramovic kusalia na klabu ya Young Africans upo ama haupo? Bana, dondosha comment yako hapo chini, kisha subscribe, kisha like, kisha comment hapo. Mimi nitakujuza na kujuza pale live kabisa kupitia Dayo Media, ambapo tuko hapa kwa ajili ya habari za kimichezo zaidi na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukumbuke kwamba kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimequalify katika hatua inayofuata ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimequalify katika kundi na sasa tukizungumzia Wekundu wa Msimbazi wanakaa kileleni mwa kundi la kombe la shirikisho barani Afrika ambao jana walimtoa Vie Constantine nje kabisa ya mashindano. Tukumbuke kwamba ambao katika kundi la Wekundu wa Msimbazi ambao alikuwa anaongoza kundi sasa ni Simba, anafuatia CS Constantine, anafuatia Bravos, afu anafuatia CS Sfaxien. Sfaxien jana bana akapeleka kipigo kizito cha bao 4 kwa nunge Lydia Bravos, mchezo ambao ulitamatika na sasa Bravos anasalia kwenye nafasi ya tatu, asubirie msimu ujao, na CS Sfaxien asubirie msimu ujao. Na Young Africans nao katika kombe la klabu bingwa barani Afrika naye asubirie msimu ujao baada ya sare kuruhusu sare hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi sasa kinajiandaa na kinaanza City kuelekea mchezo ambayo inafuata ya robo final. Tunamsubiria ambaye anayepangwa katika kundi la robo final la kombe la klabu bingwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jana Young Africans sasa wanarejea nyumbani kujiandaa na ligi kuu Tanzania bara na kuiandaa na mashindano mengine. Tunaona wachezaji wa Young Africans hawana hamu wala hana morali tena kwa sababu wametoka katika kile kitu ambacho wanatarajia ndani ya kikosi cha Young Africans. Bana, endelea kufuatilia update kama hizi. Mimi mtu mzima niko nyuma kipaza na kupa story ambazo zinatendeka katika mitandao ya kijamii na story ambazo zina make headlines kwa upande wa sasa asubuhi ya leo. Inakuwa Good Morning News ambacho kinaendelea ndani ya viwanja vya Avic Town. Bana, kikosi cha Young Africans kimegoma kufanya mazoezi na kimegoma kwenda katika viwanja vya mazoezi asubuhi kutokana na hasira na tunasema ujazba, unasema labda nini kwa wachezaji wamegoma kwa sababu Baada ya kutolewa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya mchezo ambao dhidi ya SM Alger hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na tukumbuke kwamba Simba ndio timu pekee ambayo inafanya vizuri katika viwanja vya nyumbani na ugenini msimu huu. Simba imeruhusu mechi imeruhusu mabao mawili kwenye kundi lao. Simba imeruhusu mabao mawili, lakini tukitazama Simba ni timu ambayo inaongoza kwa kushinda sana nyumbani. Jana imemshinda Lydia Constantine mabao 2-0. Mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium na mchezo ambao ulikuwa unaibua hisia za wengi wakitafuta nafasi ya kwanza. Tukumbuke kwamba Simba dhahiri shahiri sasa Simba ndio klabu pekee Tanzania na ndio klabu pekee Afrika Mashariki inafanya vizuri na ndio klabu pekee inafanya vizuri katika viwanja vya nyumbani. E bana, dondosha comment yako, subscribe, share comment hapo, kisha ukaona live ndani ya Dayo Media. Niko hapa nyuma kipaza za vyema kabisa. Asante na wakati mwingine tuenda Dayo Media.
Nimekwambia hivi, mimi nilikwambia.